Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu. Matokeo ya maisha yako yapatikana ngomeni.
Amen.
Kwa sababu huu ni mwezi wa 9 ambao kila mtu aliyezaliwa kabla hajazaliwa nyota yake kwanza ilionekana.
Amen.
Ungeongeza amina ingekuwa baraka zaidi. Aliyeona nyota ya Yusufu sio Yakobo baba yake.
Amen.
Wala ndugu zake.
Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Leo Mungu akusaidie.
Amen.
Ndoto ulionayo waione watu wengine walio upande wako, sio wale walio kinyume na wewe.
Yes. Amina. Amen.
Kwa sababu maandiko yanasema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake.
Yes.
Ndio maana usiwe mwepesi wa kuwaambia ndugu zako ndoto zako.
Amen.
Kinachowatafuna ni kimoja.
Amen.
Adui wa kwako ndiye adui wa baba yako na mama yako.
Amen.
Adui wa kwako ni wa kaka yako na dada zako.
Amen.
Unapowashirikisha ndoto ulionayo, inakuwa rahisi kuwafikia watesi.
Amina. Amen.
Wakajua kile Mungu alichokusudia mbele yako.
Amina.
Kwa hiyo wanaweza wakakukamata wakakuuza utumwani ili ndoto yako isitimie kwenye nchi yako.
Amen.
Ulishawahi kufikiria kuna faida gani ukawa na ndoto kubwa lakini ukaitimiza kwenye utumwa?
Hakuna faida. Yes.
Na kabla hujatimiza ndoto yako unapita kwanza kwenye gereza, unafungwa bila sababu.
Yes.
Uliwahi kufikiria?
Amen.
Nyota ina gharama.
Amen.
Ndoto ina gharama.
Amina.
Jifunze kuwa mwaminifu wa ndoto zako.
Amen. Amen.
Mtu ambaye unapaswa kumpa ndoto zako ni baba yako wa kiroho.
Amen.
Ndoto haitafsiriwi kimwili, ndoto inatafsiriwa kiroho, kwa sababu ndoto ni mafumbo ya Mungu. Kwa hiyo mwenye roho wa Mungu ndiye anayeweza kuchanganua, anayeweza kujua Mungu anasema nini juu ya ndoto yako.
Amen.
Wezi ndugu zako hawawezi. Mungu anamwambia Petro, Yesu anamwambia si nyama na damu zilizokufunulia haya, ni Baba yetu aliye mbinguni.
Amen.
Manake sio ndugu zako, sio watu wenye nyama na damu wanaweza kukupa ufunuo huu uliopata.
Amen. Amina. Amen. Yes.
Bali ni Baba wa mbinguni.
Yes.
Manake Roho ndiye anayeyajua makusudi ya Roho.
Amen.
Na yeye ndiye anayefahamu tafsiri ya Roho.
Amen.
Kupitia ndoto.
Amina.
Tuendelee kusoma.
Mstari wa 10. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia,
Sheki. Anatoa ndoto yake kwa furaha. Baba na ndugu zangu, nimeota ndoto nyingine.
Ndio.
Ikoje tena hiyo? Nimeota mwezi na nyota na jua vikiniinamia.
Yes. Amen. Amen. Ndio. Amina.
Sasa Yakobo alikuwa ana kipawa cha kutafsiri ndoto.
Amen.
Biblia inasema aliposikia wote wakamkemea.
Amen.
Ndoto gani hii uliyoiota?
Ndio.
Mtoto mdogo wewe. Hata uwe mdogo, Mungu atakupa ndoto ya ukoo wako.
Amina.
Katika vitu ambavyo hamfahamu, Mungu anajua maisha yako kabla baba yako na mama yako hajajua.
Amen.
Mungu anajua hatima yako kabla ya baba yako na mama yako hajajua.
Amina.
Yesu alisema hivi, kabla ya Ibrahimu kuwako mimi niko.
Amen. Yes.
Nilishatafsiriwa, nilishaletwa kwa kupitia ndoto, ninyi hamjui.
Amina. Amen.
Someni maandiko, kabla ya Ibrahimu kuwepo mimi niko.
Ndio. Amen.
Wewe kabla hujawa mwili ulikuwepo, wewe ni roho.
Amina. Amen.
Alfonsi, Matayo, Musa, Sio mwili, ni roho iliyoko ndani.
Ndio. Ndio. Yes. Amina. Amen. Tufundishe Baba, tunapona.
Ndio Musa mwenyewe anayeongea hapa, sio hiki kiwiliwili.
Amen. Amina.
Kingekuwa kilishachoka kikakaa, lakini kwa sababu anayefanya kazi ni roho, masaa 24 hatoki.
Amen. Ndio. Jitu. Yes. Yes. Woo.
Na maneno haya ninayokuambia ni roho, tena ni kweli.
Amen. Amina. Hallelujah.
Sema amina. Na Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza.
Kulitimiza. Yes.
Mungu ayatimize maneno haya kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Sema amina nzito tena.
Amen.
Kepiga na makofi mazito kabisa.
Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu. Matokeo ya maisha yako yapatikana ngomeni.